Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea tafsiri ya Surat Az-Zalzalah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, kama tulivyoeleza, itakapotetemeshwa ardhi, zilzalaha, kwa mtetemeko wake, wa akhrajatil ardu athqalaha, na itakapotoa ardhi mizigo yake. Haya tumeshaelezea yote kwa urefu. Waqala linsanu, na mtu atasema, akasema nini? Ma laha, ina nini? Baada ya kueleza haya, tunakuja sasa hivi tunasema kwamba aya hii ya nne, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bianna rabbaka auha laha. 4 na 5, siku hiyo itahadithia habari zake, na hayo yote tumeshaelezea. Bianna, kwa sababu, bi sababia, bianna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako mlezi ameifunulia. Alwahi, alwahi kama wanavyopewa mitume au wanavyopewa kama Umu Musa. Alwahi ila au la auha laha. Hapa ukitizama alwahi ikiwa kama mitume, ndio pale tunaposema nini, wauhaina ila ummi Musa au mamake Musa, wa auha rabbuka ila nahli, au kama wahi unapewa mitume tunatumia ila, ndo asli yake. Lakini hapa imekuja auha laha, mfano wake, mfano kwamba ameiambia, qala laha, ndio ikaja hapa nini, kupewa amri iseme, bianna rabbaka auha laha, bimaana Mwenyezi Mungu ameipa amri, kaambia sema hivi na hivi, taja yote yaliyofanywa na viumbe hivi katika ardhi yako. Na qala laha mfano wake kama kule katika Surat Fussilat, wa qala laha lisamaa, wa qala laha walil ardhi, na ardhi imetumika lamu hapa, wa qala laha walil ardhi itia tawan au karha qalata ataina ta'iin. Hapa tunapata maana nini? Kwa nini imetumika auha laha, bianna rabbaka au la auha laha. Ndio maana kwamba amepewa idhini ya kusema, adhina laha an tatakallam, ameipa idhini ya sema ueleze yote yaliyotendwa na binadamu. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum. Yaumaidhin, siku hiyo, yasduru nnasu ashtatan, watatoka watu kwa mfarakano. Yasduru nnasu, annasu imetumika hapa neno yasduru la mwanzo hilo, la pili ashtatan, yani nini? Kwa mfarakano, shatta. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan, na ashtatan jamu ya shatta, shin na fatha, firaqan mbalimbali, kwa mfarakano. Tunakuja fariqan, mfarakano. Kwa nini? Kila mmoja atakuwa na njia yake aliyowekewa kwa mujibu wa amali zao. Liyurau a'malahum, ili waonyeshwe amali zao. Liyurau a'malahum, wakaonyeshwe vitendo vyao. Taib, hapa tunatazama neno yaumaidhin yasduru nnasu, sio kwamba yadhhabu. Hapa imetoka neno yasduru. Yasduru bimaana yarjau an ardhi, yasdur yani yarjau an ardhi almahshar, ardhi ya kukusanyika.
Ila nini? Ila aljanna au ila nar, wakipelekwa peponi au pelekwa motoni. Fariqun fil janna wa fariqun fi sair, wengine watakwenda peponi, wengine watakwenda moto wa sair. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan, kwa mfarakano kule tunakuta nini katika aya katika surati Rum, yaumaidhin yatafaraqun, yani siku hiyo watagawanyika. Na hapo hapo katika aya nyingine unaikuta hapo yaumaidhin yasaddaun, imetumika yaumaidhin yatafaraqun na maana moja takriban, yaumaidhin yasaddaun na maana moja hii yasduru nnasu ashtatan, yasaddaun watatengana. Naam, fariqun fi ljanna wa fariqun fi sair, ndio maana ashtatan. Yastur, yasturu nnas. Leo ukitizama maana yasturu nnas, hebu linganisha kwamba yasturu manake wanarudi, yasturu nnas watarudi watu, na siku zote wanalinganisha, wanakampea baina neno wurud na sudur, wurud na sudur. Tunaposoma katika Surat Al-Qasas, Musa alipofika Madian, alipofika kwenye maji ya Madian, nasema walamma warada maa Madian wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun. Walamma warada, alipofika maa Madian, kwenye maji, kidimbwi kile cha maji au kisima, maa Madian, wajada alayhi ummatan minan nas, watu yaskuna, wakionyesha wanyama wao. Hapo ndo kwa maana hapa imetumika neno warada, wurud, na ya pili yasduru. Aya hiyo hiyo imetumika maneno yote mawili, warada na sadara. Wurud manake wurud ila ardhi almahshar, kupita katika njia ya mahshar ya mkusanyiko. Na hapa warada ilipotumika katika hii surati Al-Qasas, kisa cha Musa alipokuta wanawake wawili wamekaa pembeni wanasubiri watu mpaka waonyeshwe wanyama hao, wakiondoka ndo wachote wao, wachote maji yao, waende walishe wanyama wao, halafu warudi kwa baba yao mtu wa kheri huyu. Na waliosema Shuaib, waliosema nani, Allahu alam. Lakini hapa Musa alipofika, walama warada, alipofika maa Madiana, maji ya Madiana, akaona aliona kwamba watu wananyesha wanyama wao. Halafu wajada min dunihim imraataini tadhudan, wanawake wawili wamekaa pembeni wanasubiri. Alipouliza ma khatbukuma, nini wamesema? Qalata, wamejibu ni la nasqi, hatuwezi kuonyesha wanyama wetu hata yusdira ria, sudur yasduru nnas, hata yusdira ria, yani sasa sisi hatuwezi kuonyesha mpaka wamalize waondoke arria, hao wenye kunyesha wanyama wao. Na baba yetu hawezi kuja akawa pamoja nao, abuna sheikhun kabir. Kwa hivyo hapa unapata warada na yasdur, neno na opposite yake. Kwa hivyo yaumaidhin yasduru nnasu, siku hiyo watapita waende zao kwa Mola wao, warudi kwa Mola wao, halafu watiwe peponi au motoni. Liurau amalahum, wakaonyeshwa amali zao. Na hapa tunakuja nini, tukitizama hili neno kwamba yasduru nnas, kurudi ila akhira, kurudi akhira, baada ma, kama kwamba baada ma warada fi dunya, kama mpita njia tu katika maji, kidimbwi cha maji, warada fi dunya, amepita duniani muda mfupi wa kupita tu. Kaannaka waradta maan wasadarta anhu, kama kwamba umepita kwenye maji na ukisha umepita kwenye maji alafu ukenda sehemu ukayawacha, ukenda njia yako. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba, tizama neno lilipotumika hapa, yaumidhin yasduru nasu, si yadhhabu, kuonyesha kwamba nakwenda na la, yasduru hapa Ukikampea universe, the whole of universe, the whole of creation, maumbile yote yalioumbwa na kuja kwa binadamu akakaa katika ardhi iliyokishaumbwa zamani, imeumbwa na kutengenezwa kila kitu ili binadamu mheshimiwa aje kukaa tu, lakini atekeleze maamrisho ya Allah na mwabudu. Kapita njia. Je, muda gani dunia hii ya kuja binadamu mpaka kufa mpaka dunia kutoweka na kurejeshwa kwa Mola wake, ukilinganisha na the whole universe, the whole creation, maumbile yote, hata wanyama, miti, kila kitu, mbele ya binadamu umri wake aliokaa katika dunia mdogo sana. Tunajua mamilioni ya mamilioni ya miaka kuumbwa kwa ardhi kwanza na vitu vinginevyo kabla kuja kwa mheshimiwa binadamu, muda mdogo sana. Mfano wake, mfano basi yasduru warada wa sadar, kaannaka waradta maan wa sadarta anhu, umepita kwenye kidimbwi cha maji ukatoka. Kwa hivyo hapa tunaona namna gani kwamba binadamu kuishi kwake kote, muda huu alioishi, akaifanya dunia akaibeba kichwani kwake na akaendekeza matamanio yake kama kwamba kwake ni dunia ndio muhimu kuliko chochote kingine, wakati wewe wapita njia tu kwa muda mfupi tu, wewe si chochote si lolote katika maisha haya Mwenyezi Mungu aliyoumba ya ulimwengu wote huu, na wewe binadamu lafi yako nduchu kabisa. Kwa hivyo hapo utaona umuhimu wa neno yasdur, inamfanya awe mdogo sana binadamu kwa siku hiyo ikilinganishwa na watu watapopita wakila zao, wa kila mmoja kamba yapita njia yako unastahiki. Yasduru nasu ashtatan, kila mmoja yapita njia yake. Kuna kutengana, kuna kugawanyika, kuna kufarikiana hapa, wanaokwenda peponi mbali, wanaokwenda nini na wanaokwenda motoni mbali. Na watapofika huko tena, yauma yati la takallamu nafsun illa biidhnih, siku ambapo watapofika mbele hapo watakuja kwa Mola wao, hatosema mtu ila kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Faminhum shaqiyun wa sa'id, humo watakuwa watu waovu na watu wema wakwenda peponi. Faama alladhina shaqu, wale waliokuwa waovu, fafi nnari lahum fiha zafirun wa shahiq, watatumbukizwa kwenye moto, khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma shaa rabbuk. Na ama alladhina suidu, ambao wale waliofanya mema wakawa watu kwa starehe, furaha inasubiri, fa fil janna, watakwenda peponi, khalidina fiha, wakae milele humo ndani. Hivi ndivyo utapata maelezo kwamba watakuwa ashtatan, kama katika Surat Hud hizi aya tunazosoma, au kama tunapoona katika Surat Al-Imran, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su, siku hiyo utaona kila nafsi iliyofanya kheri itahudhurishwa na waliofanya uovu pia. Hapo tena tawaddu law anna bainaha wa bainahu, ile nafsi ambayo iliyofanya uovu atatamani iwe baina nafsi yake na hizo amali zake mbali mbali, wa amadan baida, masafa marefu sana, lakini hakuna, atamganda ajue maovu yake atapopewa kitabu chake. Liyurau amalahum yawmaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau amalahum yawmaidhin. Tunasema sisi kama kule yawmaidhin yasduru nnas yawma idh, hapa yawmaidhin, yawma idh yaqau dhalika, itapotokezea jambo hilo, yasduru nnas ashtatan yurau amalahum. Na katika hadithi qudsi Mola subhanahu wa ta'ala anasema nini? Anasema ya ibadi, ya ibadu innama hiya amalukum ahsiha lakum, mjue kwamba ni amali zenu mimi nazidhibiti na kuzifanyia hisabu.
Thumma ufikum iyaha, thumma uwafikum iyaha, na ufikum ina maana uwafikum na maana uwafikum iyaha, ikisha nikurejesheni wenyewe amali zenu, muone wenyewe mlioyafanya. Faman wajada khaira falyahmadillah, atakayeona kwamba ni akheri ya kumpeleka peponi basi aseme alhamdulillah. Waman wajada ghaira dhalik, na atakuta kinyume na hayo, manake nini? Amali zake za kumpeleka motoni. Fala yalumanna illa nafsah, asikae akalaumu ila ilaumu nafsi yake. Ataona yale aliyokusanya duniani, amekusanya mali, amekusanya ukubwa kwa ajili ya kuonea watu, atajuta, atasema ma aghna anni maliya halaka anni sultania, haijanisaidia kitu mali yangu, nguvu zangu zimeangamia, ukubwa wangu, ufalme wangu, halaka anni maliya, halaka anni maliya, halaka anni sultania, nguvu zangu zimeteketea, zimeangamia, zimehilikika. Wataambiwa tena khudhuhu faghulluhu, mchukueni mtie mapingu huyo, kisha thumma jahima salluhu. Ama yule aliyofanya mema akajitahidi, akaambiwa chukua kitabu chako hichi, ama man utiya kitabu biyamini, atasema fayaqulu ha tizameni, iqra'u kitabia, someni kitabu changu. Kwa furaha nataka kuonesha watu. Kapata cheti chake, katokea mwanzo klasini, anakuja mbio kwa baba na mama, ndugu zake, tazama tazama result zangu hizi, matokeo yangu haya. Ataambiwa iqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nimejitayarisha kwa sababu nilijua kama nitapambana nayo. Huyu binadamu anakuja duniani with empty book, kitabu chake kitupu kisafi, farigha baidaa min ghairi su, cheupe kabisa, hakina chochote, hakuna doa lolote. Akalijaza, akajaza aliyotaka kujaza katika mambo ya dunia. Sasa hapo aliyoyajaza, ikiwa hajaona mwenyewe, basi atakuja kuonyesha liyarau yaslu nas ashtata liyurau a'malahum, ili waonyeshwe. Na kuna qiraa liyarau, waone wenyewe, au waonyeshe taban liyuriyahum Allah, manake liyurau a'malahum, ili waonyeshe amali zao. Na unajua kwamba binadamu atakujuta kama alivyosema Sadiq al-Masduq Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ahadin yawma alqiyamati illa wayandam, hakuna mtu siku ya kiyama ila naye atajuta. Fa in kana muhsinan, na ikiwa aliyafanya mema, qala lima lazdadtu ihsana, lima lazdadtu ihsana, kwa nini nisizidishe wema. Wa in kana ghairu dhalik, na ikiwa ghairu dhalika, qala, atasema nini? Lima la naza'tu an almaasi, kwa nini sijawacha maasi? Hena binadamu atasema hivyo. Yaumaidhin yasdu nas ashtata liyurau amalahum, hivyo ndivyo itakuwa siku ya siku. Faman yamal mithqala dharratin khairan yarah waman yamal mithqala dharratin sharran yarah. Tena inshallah kwa darasa ijayo. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.